شبكة الهلالي السلفية. Al Hilaaly Online TV.
Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu hichi hichi, anaeleza kuhusiana sasa na wale ambao wanayatumia majini. Angalia, ima watu hawasomi hivi vitabu au wamesikia tu maneno ya Ibn Taymiyyah baadhi wakafuata upepo. Ibn Taymiyyah anasema ukurasa huu wa 27, hiyo hiyo mjeledi wa 10 na ngapi tumesema? Wa 19. Anasema hivi: wa ahlul azaim wal aqsami yuqsimuna ala ba'dihim liyu'inahum ala ba'd. Na wale watu wa azaim, mambo ya matabano na matalasimu wale, na viapo wanavyovichukua kwa mashaitani, wanaapa juu yao, baadhi kwa baadhi wanaapa, liyu'inahum ala ba'd, ili wasaidiane wao kwa wao. Akaendelea kusema hawa mabwana wanafanya hayo, lakini mpaka akasema wal maqsudu anna arbab al azaimi, na makusudio jamani, wale mabwana wa maazaim wa matalasimu na mambo yale ya sihiri, ma kauni azaimihim tashtamilu ala shirki wa kufri, pamoja na zile azaimi zao, matabano yao, mafungo yao, matalasimu yao yamekusanya shirki na kufru. La tajuzu alazimatu walqasam bihi, haijuzu azima na kuapa kwa madude yale, kuapia. Fahum kathiran ma yajizuna an daf'i aljinn, ni mara nyingi hata hao majini hao wenyewe wanashindwa kumzuia jini, au hao wenye azaim wanashindwa wakati mwingine kumzuia jini. Wa kathiran ma taskharu minhum aljinn idha tulibu minhum, Na anasema ni mara nyingi ma taskharu, hawafanyi, hawatekelezi jini wanapohitajiwa, minhum qatla aljinni, kumuua jini, asari lilinsi, jini aliyepanda kwa mwanadamu, au madha au habsihi, au kumzuia, kumpiga pingu. Jambo hili Dr. Sule amelizungumza wazi kwamba wakati mwingine anapokuja mtu ana jini au ana shetani, tunamsomea kama hataki. Wakati tunaamka saa 7 ya usiku tunasoma pale kadha, tunasoma hivi, alafu baadaye baada ya kusoma wanahudhuria wale majini waumini pembeni. Tupo na yule mgonjwa kwa pale, tunasema enyi mliohudhuria majini Waislamu, twaomba mumkamate huyu, mumtoe hapa, mkamfunge. Hii tabia hii Ibn Taymiyyah anasema ni tabia ya ahlu nini? Al-azaib. Hakuna njia yoyote ya kisheria iliyofundishwa wakati wamsomea mtu ruqya, jini akagoma kutoka, eti kuna dua au kuna aya wazisoma wamleta jini muumini aje amkamate yule amtoe kwenye kichwa. Hamna. Sasa Dr. Sule azungumza wazi haya mambo kina Ibn Taymiyyah wallahi wameyajua siku nyingi wakaeleza. Sasa nasema wakati mwingine ahlul azaim, yule jini ambaye anatakiwa atumike shetani amchukue huyu jini amtoe hapa kwa mtu ambaye ni asara, tayari amepata ona ule pepo la shetani, wanashindwa wakati mwingine hawatekelezi wala hawawezi kumchukua, wakienda wakamfunga. Fayukhayilu ilayhim annahum qataluhu au habasuhu. Sasa wale majini wale mashaitani wale ambao wanatumiwa na huyu nani, huyu kuhani, wanamchezea huyu kuhani kama vile wamemuua yule au wamekwenda kumfunga. Ibn Taymiyyah anasema pamoja na maazaimu kuna wakati wanashindwa. Wayakunu dhalika takhyilan wa kadhiba, inakuwa kama vile wanacheza, wanamchezea tu yule kuhani pale jiganga, kama vile Dr. Sule, takhyilan wa kadhiba. Huyu nani jamani?
Huyu ni Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala. Ibn Taymiyyah anasema 25 kitabu hichi, wal maqsudu, na makusudio, anna ahla ad-dalal wal bid'i alladhina fihim zuhudun wa ibadatun ala ghairi alwajhi ash-shar'i lahum ahyanan mukashafatun wa lahum ta'thiratun. Anasema wakati mwingine, anasema kusudio watu wa dhalali na bid'a ambao wana wao zuhudi, kuipa nyongo dunia na ibada, lakini kwa sura isiyokuwa sahihi. Anaozungumzia masufi, kuta mtu shekhe ana zuhudi hivi malemba, na wakati mwingine wana mukashafatu wanaifanya, kuna mambo wanayajua hivi bwana we hivi, kuna hivi kuna hivi, na wana taathirat yauna kathiran ila mawadhi shayatin, wanakwenda wanarejea katika maeneo mingi ambayo yanapatikana mashaitani, allati naha anis salati fiha, ambao bwana mtume kuna maeneo amekataza watu kuswali, wanakwenda hapo. Lianna shayatina tanzilu alaihim, mashaitani wanateremka kwa hao mashekhe wanajifanya wana zuhudi na ibada isiyokuwa katika njia sahihi, na kujidai wao wana mambo yanajua, usichezee, huyu alikuwa anajua vitu, alikuwa ana hivi, ana karama, na mambo haya wanasingizia kwenye karama. Anasema watu khatibuhum, na majini mashaitani wanazungumza nao bibaadhi al-umuri kama tukhatibu al-kuhan, kama vile mashaitani wanavyozungumza na makuhani. Pia kuna mashekhe wenye zuhudi na ibada isiyokuwa katika wajhu wa kisheria. Kuna maeneo wanakwenda wamkuta shekhe yuko pale peke yake, ndio sufi za kukuta mtu sufi kakaa peke yake kimya porini. Shekhe akaendelea kusema walladhina yastakhdimuna aljinna bihadhihi al-umur, na wale wanaotumia majini kwa njia hizi, yaz'am kathirun minhum anna Sulaimana kana yastakhdimu aljinna biha, wanadai wengi wao kwamba bwana Suleimani pia alikuwa atumia majini. Dr. Sule, ingia ingia kusoma raha. Sheikh anasema huyu ndio Ibn Taymiyyah bwana Yusuf Diwani, sababu bwana mkubwa ndio huyu wa ukuhani wenu haukubali kabisa, msimchafue Ibn Taymiyyah. Wengi wanatumia maazaim na sihir, na wallahi, na kama mna dua nyinyi imefundishwa na bwana mtume ya kumtumia jini, tupeni, msifiche. Ni njia gani na itawezekana vipi? Na hali ya kwa bwana mtume kaacha tu kumfunga kwenye kiguzo, itakuwa kumtumia? Kwa haya ni mambo ya azaim na sihiri. Anasema hoja yao, anasema Suleimani pia alikuwa anatumia nini? Majini. Kwa akataja yale mambo sasa watu wametaja Suleimani alipokufa na kadha, Ibn Taymiyyah akayataja yale mambo watu walikuwa wakiyataja kwamba pale chini ya kiti yake akayataja, na yote akayabatilisha Ibn Taymiyyah kama ilivyokuwa kawaida ya Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah katika suala zima sasa la kukataa masala ya taskhiri, kuyatumia majini. Sasa huyu Ibn Taymiyyah maneno yake ni yapi ambayo watu sasa wamekwenda nayo au wakayasafiria maneno hayo ya al-Imam Ibn Taymiyyah? Lakini kabla sijakwenda huko, ni bora niyasome maneno yake mengine katika kitabu kinachoitwa An-Nubuwat cha al-Imam Ibn Taymiyyah, ukurasa wa 161. Anasema wataskhiru al-jinni li Sulaiman lam yakun mithluhu li ghairihi. Suala la taskhiri, kumtumia, kumdhalilisha jini, ukawa mtuma nenda kule fanya hivi, jambo hili lilikuwa la Suleimani tu, Lam yakun mithluhu lighairihi, hakukuwa mfano wa taskhiri hiyo kwa mwingine. Tumeelewana? Lakini Ibn Taymiyyah akasema lakin minal jinni almu'minina man yu'awinu almu'minina, lakini kuna majini Waislamu wanaweza kuwasaidia Waislamu. Wa minal jinni alfusaqi walkuffar man yu'awinu alfusaqa, pia kuna majini mafasiki na makafiri wanawasaidia mafasiki na makafiri katika wanadamu. Kama yuawinu al-insu, kama vile wanavyosaidiana wanadamu baadhuhum ba'dha, baadhi yao kwa baadhi. Tumemuelewa? Na haya ndio maneno watu wanasafiria hapa, pigeni mstari. Ibn Taymiyyah anaeleza, lakini kuna majini waumini wanawasaidia. Umeelewa maneno? Ambao jambo hili ni waqi. Hata Allama Ibn Baz ametaja hayo katika fatawa yake kwamba jini muumini anaweza kumsaidia muumini mwanadamu, jini muumini anaweza kumpenda shekhe kwa sababu ya ilmu anayotoa akamsaidia. Waweza kuja nyumbani kwa kuta ndoo zimejaa maji, alojaza nani hapa, atafuta labda kuna mwanafunzi kaja nisaidia au jirani, kumbe jini. Ameeleza Al-Imam Ibn Baz majini wanahudhuria darasa za maulama za kumpenda alim. Haya ndo ameeleza Ibn Taymiyyah, si maana sala ya taskhiri kwamba unaweza eti mtume na kadha na hivi hivi, nenda hivi nenda kule, njoo umfanye punda umpande, na hakuna njia hiyo. Kwa njia hizi utaona, na aliposema njia za mubaha ndo hizi, kwamba yeye inawezekana hata wewe kijana ukamsomea mfano mtu akawa ana sheitani akapandisha, ukamlingania mfano, au kama ni Muislamu ukamuhusia akatoka, yule jini akaamua kukusaidia yeye mwenyewe, hiyo jaizi. Naeleza wanachuoni, jini aweza kuwa ni mwanafunzi. Mimi binafsi imenitokea, nilimsomea mtu, mtu huyo ana shetani na shetani katumwa kwa lengo la kumuua, na huyo mtu alikuwa akipanda, maana anazimia, anakata masaa 3 6, poteza kabisa fahamu, kama huu nini unaweza kujua kafa. Sasa sisi wengine sio mambo yetu sana, ni ile kwamba atakayeweza kumsaidia ndugu yake amsaidie, kwa ile taaluma na kadha ya kujua hizi habari. Lakini yule jini akanambia, mimi bwana nitatoka, lakini usinilazimishe. Kwa sababu mimi nilisoma mambo ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa na nini wa Kigoma awapiga. Sasa mimi nilikuwa namchapa. Japo kwa wanachuoni nakataa, lakini Ibn Taymiyyah anasema ukimpiga umpigi mwanadamu, umpiga jini. Kwa na mimi kweli nilichukua mkwaju, ndio sintishe. Sintishe. Basi nikisoma kama vile nini, naacha. Sababu sio ni mtu katika familia, naacha. Sikio tena baada alfajiri au muda wa siku, kwa nini nikasoma tena? Kusoma akanambia leo naenda zangu. Naambia katika siku ambayo nimewaidhika, sadaqaka wa huwa kadhub, lakini maneno aliyozungumza ya kweli. Nimewaidhika leo ulikuwa unatoa tafsiri ya suratul Fatiha nje barazani hapo unasomesha wanafunzi wako, alafu ikawa kweli, na ulikuwa unasomesha Sahihi Muslim na kweli, kwa ile darasa uliyotoa, we mtaalamu sana, umechambua ile sura mpaka umeniathiri. Kwa leo mimi nakwenda zangu, nakwenda zangu. Na ule msikiti wako ni kitu nimerekodi mpaka sauti. Ule msikiti wako kule, kweli msikiti wangu hauna finishing, yani kaujua utapata wadhamini wewe kwa uwezo wa Allah na kuombea dua, utapata wadhamini, ule utarekebishwa, utajengwa. Kama bwana mimi sasa leo ndio nenda zangu.
Hizi ahwali kama al-Imam Ibn Taymiyyah alikuwa ni ndio mambo yanayojua sana, mpaka jini akenda kwa mtawala akasema mimi ni Ibn Taymiyyah, alikuwa si Ibn Taymiyyah. Kwa maulama hizi hali kama hizo wanaeleza yaweza tokea, au jini akajigeuza mtu, upo katikati ya pori umepata pancha au umeharibikiwa, kwa na mtu tu katokea, Sheikh vipi bwana, ngoja nikusaidie bwana mzigo basi, au ngoja mimi nikokote pikipiki. Ona mtu tu anakanzwa jua salafi, Abu Khawla, ngoja nikokote pikipiki. Hilo lipo, ndo haya anazungumza Ibn Taymiyyah, ni waqi, ni mambo waqi yatokea. Sikule alikuja kwa Abu Huraira, au sio, kwa sura ya kibinadamu, kwa jaiba, akaomba radhi akaachiwa. Aweza tokea akaja jini hivyo. Ndo haya yanayozungumza Ibn Taymiyyah. Akuzungumza taskhiri, taskhiri kashaikataa juu. Hichi ni kitabu kimoja An-Nubuwat, juu anasema hiyo taskhiri mfano wa Suleiman, hii haiwi kwa yoyote, lakini jini muumini aweza kumsaidia jini nini mwanadamu muumini. Sawa. Akaendelea kusema fa amma ta'atu, ama ile taa mithli ta'ati Suleiman fahadha lam yakun li ghairi Suleiman. Ama eti taa ya jini kumtii mwanadamu mfano wa taa ya Suleiman, ukamtuma aende kadha, hiyo haiwi, lam yakun li ghairi, hiyo si haikubaliki kwa asokuwa Suleiman. Wa Muhammadun alayhi salatu wassalam u'tiya, ewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam afdala mimma u'tiya Suleiman, bora kuliko alopewa Suleiman. Watu wanataka maneno gani tena Ibn Taymiyyah? Watu wa bid'a wabaya bwana. Ibn Taymiyyah huyu hamumtaki kwenye mambo yote ya maulidi ya bid'a lazima hamumtaki. Mkipata upenyo wa maneno Ibn Taymiyyah bwana mkubwa, wewe wamkubali Yusuf Diani Ibn Taymiyyah, na wewe wasema salafi ni wa Katoliki. Sasa Ibn Taymiyyah kwani sio salafi? Na huyu ndio alosema la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf. Huyu katika wanazuoni aloikariri manhaji salafi ni Ibn Taymiyyah, na wewe masalafi ni wa Katoliki Yusuf Diwani. Ndio maana nasema huyu kama ana disconnection ya akili. Huku huku masalafi ni mazayuni. Sasa Myahudi wamkubali leo au wewe masalafi sisi wale kule unawakubali? Sasa Ibn Taymiyyah haya ndio maneno yake. Jini kumtii mwanadamu ikawa ni taa wa mtuma, hilo halikuwa isipokuwa kwa nani? Haya ndio maneno ya Imam Ibn Taymiyyah. Lakini jini aweza kumsaidia nani? Mwanadamu katika ahwali kama hizo. Kwa hiyo akaeleza kwamba Mtume sallam alipewa, yani aliyopewa ni bora lile kwamba yeye ni nani? Ni abdul rasul, kazi yake kuwaamrisha mema, kwa sababu fa innahu ursila ila aljinni, Mtume pia amepelekwa kwa majini, akawaamrisha majini wale waamini, vile vile akawaamrisha wamtii. Fahuwa yad'uuhum ila ibadati llahi wa ta'atihi la ya'muruhum. Tazama Ibn Taymiyyah anasema la ya'muruhum bi khidmatihi wa qada'i hawaijihi. Piga mstari. Mtume sallallahu hajamuamrisha jini amtumikie, bi khidmatihi wa qada'i hawaijihi, na kukidhi nini haja zake. Hajawahi bwana Mtume kumwamrisha jini, lakini amemuamrisha au amemwamrisha majini kumtii Allah, amwamrisha majini wamtii yeye na wamuamini, lakini si suala la kuwa na alikuwa ana uwezo huo kama Allah ingelitaka hilo kwake, lakini hakuamrisha. Kama kana Suleiman, anasema kama alivyokuwa Suleiman, yaamuruhum, alikuwa akiwaamrisha, wayaqharuhum, na alikuwa akiwateza nguvu, biliyadi, tena kwa mkono. Mtume alikuwa afanya hivyo, alikuwa hawatezi nguvu kama alivyokuwa akifanya Suleiman. Kama kana Suleiman yaqharuhum, kama alivyokuwa akiwateza nguvu, bal yaf'alu fihim kama yaf'alu fil ins. Mtume pia alikuwa hatezi nguvu watu wake. Maelezo haya yanakwenda, subhanallah, cha kustaajabu. Baba Kiruwasha naye aliingia mteguni, Naye eti sasa mimi dakika 9 tu alitumia, nilimsikiza dakika 9 tu. Mimi namuunga mkono Dr. Sule kwenye hili kwa sababu kuna bwana mkubwa amezungumza. Alafu ile dakika 9 yeye hakusema, akaja wiki ijayo tena. Sasa maneno ya Ibn Taymiyyah umeyasoma, lakini mwenyewe kayanukuu maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen ambayo nitayanukuu. Sio kama alirudi kwenye vitabu vya Ibn Taymiyyah. Yahitaji kazi, uwe na wakati wa kusoma, kufungua vitabu. Kuna wakati mwingine kuna mawaidha umezoea kutoa tu, hayo rahisi, mambo ya wanawake na ndoa rahisi tu, lakini kuna mambo yahitaji kusoma, usikurupuke. Sababu alivyojitokeza ubwana watu wakashangazwa, sababu huyu ni mtu wa Ansari, huyu wa Radio Imani, huyu pia watu wakawa wamechanganyikiwa. Ibn Taymiyyah anasema kama kana Suleimanu yatasarraf fihim, ilikuwa bwana mtume hatasarraf kwa majini kama alivyokuwa akitasarraf Ibn Taymiyyah. Lakini akaendelea kusema qad yastakhdimuna, akawa anaeleza sasa wanadamu, qad yastakhdimuna ba'd al-jinni fi mubahat, kwamba mwanadamu au baadhi ya watu wanaweza kuwatumia majini katika mambo ya mubaha, kama yastakhdimuna ba'd al-insi. Haya ndio maneno waliosafiri watu wengi, kama vile ambavyo hawa wanadamu wanaweza kuwatumia baadhi ya wanadamu wenzao. Kamtuma mtu sokoni, kanchotee maji, kwa anasema na qad, wakati mwingine baadhi ya watu wanaotumia majini, waqad yakunu dhalika mimma yanqusu dinahum, na hilo la wao kuwatumia majini kama wanavyotumia wanadamu, jambo hilo wakati mwingine la ni sababu ya kuzitia kasoro dini zao, la siyama idha kana bisababin ghairi mubah, hasa hasa ikiwa kwa sababu isokuwa ya halali. Wa akharuna sharrun min haula, na wengine ni shari kuliko hawa, ni shari kuliko hawa. Yastakhdimuna aljinna fi umuri muharrama, wanatumia jini katika mambo ya haramu, min adh-dhulmi, kama vile dhulma, jini akaibe mali za watu, wal fawahish, fayaktuluna nufusan bighairi haqqin wayu'inunahum ala ma yatlubunahu, na wanawasaidia wale majini kuwasaidia wale wanadamu katika mambo wanayoyataka, kama vile alfahisha, mambo ya uchafu, au kuwaletea wanawake, au kuwavutia mali, au kuwavuta wengine katika kufru. Fahadhihi al-umuru laysat min karamati salihin, mambo haya si katika karama za watu wema. Kwa Ibn Taymiyyah akaendelea kusema kwa maelezo ambayo ni marefu, maelezo marefu, lakini alikuwa anazungumza uhalisia wake kwamba kuna watu wanawatumia majini katika mubahati. Akatumia qad, na wanasema ahlul ilm kwa maana katika hali chache ambao watu wanawatumia. Kwenye vitabu vingine maelezo mengine ni bighairi talab, sio wewe uhitaji kumtumia, maana anakutumikia, kuna maslahi kama ile tuliyoona mwanzo, bighairi talab. Na nasema hili laweza kutia kasoro dini yao ikiwa kwa sababu isokuwa ya mubaha, yani kwa sababu gani umemtumia, au yaweza kuwa ni shari dhalika kumtumia katika mambo ya haram. Haya ni baadhi ya maelezo ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika an-nubuwati, katika masala ya taskhir al-jinn. Bado tupo katika maneno ya al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa Tutaingia kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo hata Sheikh Al-Uthaymeen kupitia maneno haya akienda kwenye jambo hili la mubaha akawa amelizungumza vile tutakavyoona. Haya maneno haya yapo kwenye kitabu hichi Majmu'ul Fatawa mjallad wa 13. Ibn Taymiyyah alikuwa anaeleza uharamu wa al-istimta' ambao imetajwa katika Qur'ani katika suratu Al-An'am aya 128, wa yawma yahshuruhum jami'a ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah. Aya hii يوم القيامة Allah atawaita majini يوم القيامة. Kwa ujumla wanasema ahlul ilm, wao waumini, hii jini maana inaenea, ndio maana hapa inatajwa jini, lakini muradi wake ni wale ambao walitumikiana kati ya wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba wale aulia katika insi watamwambia Allah, istamta'a ba'dhuna bi ba'd, yani baadhi yetu kwa baadhi wametumikiana, kunufaika manfaa baadhi yetu, kuna mashirikiano yalipita baadhi yetu sisi wanadamu na majini. Na mwishowe Allah atawaambia annaru mathwakum khalidina fiha illa ma sha Allah, moto ndio itakuwa makazi yenu. Sasa Ibn Taymiyyah anaeleza istimtaa hii ambayo ni sababu ya kuingizwa motoni wanadamu na majini wale mashaitani ambao walifanya hiyo istimtaa, akawa anaitaja. Kwanza akaeleza al-istimtaa kwa maana ya kilugha. Qultu al-istimtaa bi shay huwa an yatamatta bihi, ni mtu kunufaika naye na kustarehe. Atamattu ile anaitaja. Wayadkhulu fi hadha, na inaingia katika hili al-istimtaa bil istikhdam, kule kutumia, istikhdam kutumia. Kwa istikhdamu kutumia, mtu akamtumia mwingine, umeelewa? Huyu akamtumia huyu. Kwa mwanadamu ni jambo halina tatizo katika njia za mubaha. Hapa tuzungumza za majini na wanadamu yaumal qiyama, wataeleza hii istimtaa ambayo sababu yao ndo watambua wakae wapi, motoni. Ibn Taymiyyah anasema maana al-istimta bil istikhdam, kama vile anavyosema aima viongozi wa riasa, kama yatamattau almuluk wasada bijunudihim wa mamalikihim, kama vile ambavyo wafalume wanaweza kutamata kwa kuwatumia wale wanaowamiliki watu wa chini yao. Mfalume, mtawala, rais aweza agiza nenda huku, aletewa watu, kiti pia ekewa, kabrasha kuja kuzungumza ile faili pia abebewa. Hii ni katika maana istimtaa anaizungumza. Wa fil jumla, Ibn Taymiyyah mimi narukaruka sana, siwezi kusoma vitu vyote. Na kwa ujumla istimta'ul insi bil jinni wal jinni bil insi yushbihu istimta' al insi bil insi, kule kunufaika na kustarehe na kutumikiana mwanadamu kwa jini, al insi bil jinni, mwanadamu kwa jini, wal jinni bil insi, na jini naye akamnufaisha na kumtumikia mwanadamu, yushbihu istimtaa al-insi bil insi, yafanana ile istimtaa. Hapa anazungumza masala ya kilugha kama vile watu wanavyotumikiana. Qala Allah Ta'ala, nasema Allah amesema, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin.
Ibn Taymiyyah akawa haila anazungumza, anataka kufika kueleza maana sasa ya jini, istimtaa ya jini na nani na wanadamu iliwasababishia waambie wakae motoni. Akasema wa minastimta'i al-insi bil jinni, akaanza kuzitaja sasa ile istimtaa sasa ya mwanadamu kwa jini, ambao ndio ilokatazwa, iliyoashiriwa kwamba hawa walionufaisha na hawa wawili wataambua wakae motoni. Anasema fil ikhbari bil umuri al-ghaiba, ni jini kumpa habari mwanadamu za mambo ya nini, ya ghaib. Kwa jini anakwenda anakuletea bwana kule kadha wa kadha, yafaa hii eh? Hii haifai. Ibn Taymiyyah anaeleza, nitaruka maelezo sana marefu. Akaeleza mashaitani wana gharadh, wana malengo, hawamtumikii. Akataja hawamtumikii mtu isipokuwa kuna malengo yao. Wa min istimta'i al-insi bil jinni, na katika istimtaa ya insi kwa jini, istikhdamuhum fi ihdari ba'd ma yatlubunahu min mali wa ta'amin wa thiyabin, ni kule kuwaletea mali, kuwaletea chakula, kuwaletea thiabu na nafaka. Wastimta'i al-jinni bil insi isti'maluhum fima yuriduhu ash-shaytan, yeye anakuletea wewe umemtumia, umenufaika, na yeye ananufaika kwako. Ibn Taymiyyah anasema kwa yale anayotaka katika kufru wa fusuku wa maasiya na mambo uyatende. Na ndio maana wanafanya istikhdamu ya jini. Ataeleza Ibn Taymiyyah, umefikia watu, mtu anaiandika Qur'ani kwa kinyesi, jini anaomba ile ni kutumikia, chukua mkojo andika Qur'an, ile talasimu inaandikwa kwa mkojo. Hayo yote wanafanya ili jini sasa enda akakuletee vitu, akuletee habari, akuletee chakula, misosi. Wa min istimta'i al-insi bil jinni istikhdamuhum fima yatlubuhu al-ins min shirki wa qatl wa fawahish. Pia katika istimtaa iliyotajwa anazitaja aina hizo, ni mwanadamu wakati mwingine amtaka jini akaue mtu fulani, au fawahish, jini anatumwa anakwenda kufanya fahisha kwa mtu fulani akamfanyia machafu. Fataratan yatamathalu aljinni fi surati al-ins, wakati mwingine anajigeuza yule jini, ajigeuza sura ya binadamu. Na wakati mwingine anasema Ibn Taymiyyah, fa idha istaghatha bihi ba'd atba'ihi atahu fadhanna annahu shaykh nafsuhu. Wale watu ambao wanataka kuokolewa na mashekhe, kuna watu wanaamini mashekhe zao wamekufa, lakini wana uwezo wa kuwasaidia, au shekhe yuko mji mwingine, mtu aitakidi shekhe za kumsaidia, anasema na shekhe analikubali lile. Kwa wakati mwingine jini anajigeuza sura ya shekhe. Mtu anazama baharini, kaita shekhe, shekhe yuko mji mwingine, shekhe katokea, jini kajigeuza. Na utaona hizi story zimo. Kuna shekhe mmoja nimemsikia nasema siku moja bwana kanijia shekhe fulani kabisa hivi, akaniambia nasikia wewe wataka kwenda hivi una hivi una shida, shika hii hela. Baada ya siku ngapi anasema akamtembelea, alikuwa mgonjwa. Vipi zatokea siku ile uliokuja? Alishambia siku ile mimi nimekuja wapi mimi? Leo na wiki sijatoka. Sikanjia juzi nyumbani. Kwa adhihirisha karama. Ibn Taymiyyah hizi game azijua. Mashaitani haya kama iwe kweli yule alokujia alikuwa shaitani kajigeuza sura, huo shekhi wako unamuona aweza kuwa aumwa kitandani, Mkewe amuona hajatoka kule, lakini yeye katoka kaja huko madrasa kwako kwa kuletea hela. Na kwa familia ya jua leo yupo kitandani mzee aumwa. Shetani huyo. Hiyo ndio istimtaa hiyo. Naeleza Ibn Taymiyyah. Ndio yale tunasikia kwamba bwana alikuwa ataka kusafiri enda huko nje ya nchi. Ana tiketi yake. Yuko Nairobi, afika airport tiketi haipo. Mpaka ndege yaondoka bwana. Akatoka kule akapitia kwa shekhi wake Tanga, kufika shekhi avuta draw tampa tiketi yake. Bafu utaka kuondoka wewe cha kusomesha watu enda soma, utasoma nini? Atolewa tiketi. Karama ya shekhi. Iwe kweli, kwa sababu shahidi yako nani? Tujalie ukweli. Sababu sisi hatuwezi kuamini kwa sababu nyinyi wamezuliwa kina Sheikh Muhammad, kina Abdul Qadir wamezuliwa mangapi? Alikuwa hivi, watu wametunga habari ngapi? Alikuwa hivi Abdul Qadir Jailani alikuwa yuko Damashq, lakini akiutoa mguu umeingia Iraq. Au rudisha ni mguu ndio utatazama habari pafu arudi. Abdul Qadir Jailani alishindana mtu kwa manaqib. Manaqib ni yale mambo wanasema. Kuna manaqib, kuna mzee mmoja ananiambia khalifa wa tariqa ya Qadiria. Yule mzee akafanya mambo yani kama vile ndio karama yani. Karama huwezi kuzifanya kwamba tufanye hivi na tufanye hivi. Karama ni mambo khawariqul ada yujriha subhanahu wa ta'ala ala aidi awliyaihi. Si kwa matashi yao wale watu. Hivi vitu apitisha Allah. Sio kwamba unataka sasa hivi nafanya hivi. Wanasema yule bwana akatoa mbwembwe zake mbele ya Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir alichokifanya akajigeuza mdudu taka ingia kwenye jicho. Mzee anielezea mwenyewe wa tariqa. Sio mchezo bwana. Wapi Abdul Qadir yupi? Uongo. Anasema Abdul Qadir Jailani alikuwa na mawathiq 1000. Mawali wote walikuwa chini ya mguu wa Abdul Qadir Jailani. Nikamuuliza swali mzee, Abu Bakari ni wali au sio wali? Kwa mpaka kina Abu Bakari wote na Umar walikuwa chini ya Abdul Qadir Jailani. Mzee katoa jicho hapo. Ujue ile tasawufu kwamba ni upumbavu, kuna wakati ukifikishwa unaona hapa njibu ndio vipi? Si story natunga, ni mzee kwa mahaba yake. Mzee wa Kitumbatu alikuwa anipenda, hajasoma nyumbani, nataka nimsomeshe kitabu chake cha Miiraji. Kwa ile kuniona na nini na wazee yeye na wazee wetu walikuwa na mambo ya utani utani wa Watumbatu na Wabajuni na kadha. Kwa hiyo akawa anakuja, bwana nisomeshe bwana. Kwa tukimsomesha mistari miwili anipa story sasa. Kwa na mimi nilikuwa nazitaka nizipate zile. Sio vitu vya, ni mtu amemezeshwa. Haya ndio mambo ya watu wa nini. Sasa Ibn Taymiyyah alipokuwa ameyataja haya yasiyofaa, akafikia kusema wa naw'u thalith an yasta'milahum fi ta'ati Allah, ni mtu kuwatumia hawa majini katika kumtii Allah wa rasulihi, kama yasta'milu al-insu fi mithli au kama yasta'milu al-insa fi mithli dhalika, ni kuyatumia majini katika taa, kukamwamrisha jini amtii Allah, afanya ibada na kadha, kama vile ambavyo waweza mwanadamu kumtumia. Fayamuruhum bima amara Allah bihi wa rasuluhu, mtu akawaamrisha majini kama vile anavyowaamrisha wanadamu kumtii Allah, au bima amara Allah bihi wa rasuluhu, kwa yale aliyoamrisha Allah na mtume wake. Wayanhahum amma nahahum Allah anhu wa rasuluhu, na akawa mtu anawakataza wale majini yale ambayo amekataza Allah na mtume.